Nyumbani uko na mke wako, yule mama siku moja nzima ameamua kukununia, hali inakuwaje?
Mbaya sana.
Au wewe uko na mume wako ameamua siku moja tu kukununia, hali inakuwaje?
Mbaya sana.
Sasa sembuse hizi familia zote hizi zikawa zimenuna. Jamani, tuikumbatie amani.
Amen.
Tuhubiri amani, na yeyote yule ambaye anataka kutuondolea amani yetu, awe ni mwenzetu Mtanzania, awe anatoka duniani kokote, tumuone ni adui yetu namba moja. Tumuone ni adui kwa sababu hatupendi. Sisi Watanzania hatuna pa kukimbilia. Majirani zetu wote mioto ilikuwa inawaka na mingine inaendelea kuwaka. Hifadhi yao iko wapi?
Tanzania.
Sasa sisi tukitoka hapa twende wapi?
Hatuna.
Tunaenda wapi palipotulia? Tunasema angalau tukiharibu Tanzania tutaenda sehemu nyingine. Hakuna. Hapapo na hapatatokea. Kwa hiyo tushukuru tumezaliwa Watanzania.
Amen.
Tumshukuru Mungu kutuweka hapa Tanzania. Alikuwa na kusudi lake Mwenyezi Mungu. Anapokupa neema ya amani kama hii, ana kusudi la wengine wasiopenda amani waje wajifunze nini maana ya amani. Kumbatieni mama yenu Tanzania.
Amen.
Wenzetu wana shida, hawajui hata waende wapi. Kwa hiyo wanangu, niwaombe, acheni kuiona dunia kwenye viganja vya simu. Pateni fursa, mtembee. Hutatamani kutoka Tanzania.
Amen.
Sisi tunaishi kwa kuheshimiana. Sisi tunaishi kwa kupendana.
Diwani ama mbunge hawezi kukuletea chakula nyumbani kwako. Wewe ndo una wajibu wa kufanya kazi. Nashangaa watu wanaolaumu na kulalamikia mtu akiwa diwani ama mbunge, unaona huyu amenipita, mbona hajanipatia ka 200? Hawaendi pale kwa ajili ya kupata kukupatia kitu. Yeye anakutengenezea mazingira ili ukitoka shambani upite kwenye barabara nzuri, ili ukitoka barabarani wapi shambani unabeba mzigo wako unatembea kwenye barabara ambayo amekusaidia. Vituo vya kupiga nini, ili umpate yule ambaye unajua huyu mtu. Na kitu kikubwa, barabara unazozitaka haziwezi zikaja kama hakuna amani. Ni lazima muangalie mtu na kumpa nafasi ambaye ana uwezo wa kukufanya ulale usingizi mzuri, usipate shida. Mzalendo wa nchi ambaye anapambania maisha ya Watanzania kwa ajili ya kwenda mbele, kwa ajili ya kunyanyuka kiuchumi, kimaendeleo, ili tupige hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Sasa kumpata kiongozi huyo ambaye unatakiwa afanye hayo mambo, wewe ndo una hicho kikadi cha kwenda sehemu ya tukio. Bwana Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Na ukimaliza, kaa vizuri kwa amani, subiri matokeo, na yatakapotoka yule ambaye atakayetangazwa ni lazima tujue ya kwamba na tukubaliane, sisi ni Watanzania, hatuna nchi nyingine. Tuko hapa, tumezaliwa hapa, tunaendelea kuwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa baada ya uchaguzi kuisha, kama huyu alimpa yule, huyu akampa yule, lakini akapita mtu mmoja, kwa sababu rais ni mtu mmoja tu, mbunge ni mtu mmoja tu, diwani ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo atakapopita mmoja, tunarudiana, tunakuwa kitu kimoja. Hakuna ya kwamba sijui nini, hatukubaliani, sijui hatufanyi. Lazima tukubaliane, tuijenge Tanzania, tunyanyuke.